Malizeni wajumbe.
Shikamoo.
Karibu, karibu mheshimiwa. Karibu mheshimiwa mbunge, wewe sijui ni waziri, sijui karibu, karibu mtarajiwa.
Ndio.
Asante sana.
Wewe ni mtarajiwa hasa ujue. Kwa jinsi ulivyoingia tu muonekano wako. Wewe hata ina haja ya kuweza kugombea udiwani. Wewe ni ubunge kabisa. Ukipiga ubunge unapewa uwaziri, uwaziri unapindua pindua. Wale kina nani wakina Umi? Unapindua pindua.
Na licha ya hivyo, mimi kwa jinsi nilivyomuona, tunaweza kivaa hapo mtandio. Tukamwambia Mama Samia Suluhu, acha vijana nao wahangaike, wapite wapekenywe pekenywe nao wanaweza kaona mafanikio yao.
Kabisa. Kwa hiyo mama wewe wasifa umepata. Wewe ni mheshimiwa. Kwanza sasa hivi tunapoongea, huyu ni mheshimiwa.
Kabisa. Jina please. Beatrice nani?
Shaila.
Nani?
Shaila.
Amesema anaitwa nani?
Beatrice Chaila.
Hili ndo lile lile jina nilikuwa hapa nilikuwa nafikiria. Hili ndo lile jina niliota jana nilikuwa nakusimulia hapa nikasema huyu Beatrice ni nani? Kumbe anakuja na upepo kizuri.
Beatrice. Ah, sasa. Mwage sera.
Unajua nimemuota jana,
Ah, mwage sera, mwage sera, unamjua sana. Usinifokee bwana. Unanifokea?
Basi kufokei.
Mimi kwanza nataka nianze na nyie wajumbe.
Mama umenena hapo muhimu sana.
Unajua wajumbe nyinyi mnafanya kazi kubwa sana, lakini kipato chenu ni kidogo sana.
Kabisa kabisa. Haswa mama
Na mpaka dhambi tunabeba kuachanisha ndoa na kuweka sawa sisi.
Kwa mimi nataka nianze na nyinyi kwanza. Yaani nibadilishe maisha yenu kabisa. Haiwezekani nyinyi mnafanya kazi ya kuwachagua wabunge, madiwani, wanatumia magari makubwa, ma VX huko, alafu nyinyi hata baiskeli hamna. Wajumbe nyinyi maisha yenu bado hayako vizuri. Kazi mnayofanya ni kubwa sana.
Kabisa kabisa. Hapa ndugu yangu alikuwa analalamika hata baskeli hana.
Kajua?
Yaani nyinyi mtapata magari, mtapata nyumba.
Ndio mama.
Yaani mtahakikisha maisha yenu yako yani katika level nyingine.
Tunakusikiliza. Mheshimiwa.
Hamwezi kumchagua mbunge alafu nyinyi bado mnateseka. Mbunge anaendesha VX, nyinyi hata matoroli hamna.
Mjumbe ulijuaje?
Lakini sisi, yani wajumbe sisi sio wote, unaanza na sisi kwanza tunao.
Nyinyi kwanza ambao mnanipitisha.
Muhimu sana. Mama umepita. Mama naomba nikupatie mkono wa heshima. Naomba nikupatie mkono wa heshima. Mama wewe.
Kapita. Yaani kuhusu swala la kupita, umepita. Kapita mama bwana. Mama kapita. Mama amepita.
Kapita.
Mama kapita. Tunakupitisha. Beatrice.
Wewe sio mjumbe, wewe sikiliza, wewe mjumbe bwana.
Umepita mama.
Wewe sio mgombea. Mama tunakusikiliza mheshimiwa. Tunakusikiliza mheshimiwa.
Alafu pili, nataka pia nidili na wake zenu, yaani namaanisha wamama kwa ujumla wao. Wamama na watoto.
Watapata vitenge au mama nini? Yaani vitenge au?
Yaani nitawawezesha kwenye masuala ya biashara. Watoto nitawawezesha katika masuala ya kupata elimu.
Kodi ya meza tutoi hapo.
Sio kila siku mnanunulia madera tu ya sijui vijora vya 4000 sijui 5000.
Na wanasumbua.
Wanahitaji vitu vyenye hali yao. Kwa pia mimi nitadili na wanawake kwa ujumla.
Kwa kukuonyesha tunakukubali, hatujakupinga. Sisi ni inabidi tuheshimiwe kama, inabidi tupindwe kama kibega cha kwanza kwa wajumbe wake.
Sisi ni wajumbe. Kama wajumbe. Kama wajumbe. Vibega vyote kwa mbunge. Ananipa. Mama maliza, maliza, maliza.
Kia Mungu.
Chukua pointi zako tutafuata wananchi. Mama wewe ukifika tu kitabasamu tu kilembua, wananchi wanasema mheshimiwa yule pale.
Hey.
Mheshimiwa ameumbika.
Mjumbe. Mjumbe. Ah, huyu mheshimiwa bwana.
Samahani mheshimiwa.
Usifie kama unasifia sifia mkeo tu.
Samahani.
Mheshimiwa bwana.
Tumalizie tu mheshimiwa, nakusikiliza.
Haya, kama jinsi nilivyozungumza najua hamtaniangusha.
Lakini
Mama halina shida. Hilo halina shida. Swala limefika kwa wajumbe, swala limeisha.
ila mheshimiwa, unajua hapa kama mkono wangu unawasha hivi.
Najua mlikuwa mnapanda hisa kidogo hapo, kwa hiyo tutaonana.
Sana mheshimiwa. Karibu sana.
Sasa
Wewe.
imetoka moja tu.
Wewe mtu mmoja vipi na umezipata?
5,000 5,000 mimi. Imetoka moja tu. Ah, mjumbe, sikiliza, sikiliza, mjumbe, sikiliza basi.
Samahani. Ni moto. Ngoja, ngoja. Wewe tuko hapa wote toka asubuhi.
Lete na hii.
Mke wangu hiyo ya huko ya nyumbani, ya huko nyumbani.
Lete kwanza, lete na hii nikuonyeshe. Ya kuna kati zimetoka mbili unazimenyua mimi naziona. Unakuwa chizi chizi tu hapa. Mtoto mata ujenge peke yako.